Tarehe 5 ya mwezi wa 3 leo Golipe alikuwa na jambo lake maeneo ya shule sekondari Tanga. Kuna jambo kalifanya hapa bwana Lukey Lukamo. Mambo vipi mzee?
Safi sana.
Mzima.
Mzima wa afya.
Amevaa jezi fulani inaitwa Confidence Product.
Yes.
Hii ni nini mzee?
Hii ni taulo ya kike. Hii ni kitu ambayo inampa binti kuwa na confidence kipindi anapokuwa yuko katika siku zake za hedhi. Golipe na timu yake nzima tumethamini siku za mwanamke, na ndio maana katika zoezi la kurudisha kwa jamii tumeamua kuja mashuleni na tutapita mashule tofauti tofauti yaliyokuwepo ndani ya jiji la Tanga na wilaya zake. Tumekuwa na leo na zoezi hili, tutakuwa na zoezi hili tena Pangani na tutakuwa na zoezi hili Muheza. Tumechagua wilaya tatu kwa kuanzia nazo, Tanga mjini, Muheza na Pangani. Lakini zoezi hili litakuwa ni la kudumu. I mean, kila mwaka tutakuwa tunafanya kitu kama hichi, kwa sababu katika Golipe kumezalishwa kitu kipi ambacho kinaitwa Golipe Binti Confidence.
Kwa hiyo kumbe Golipe imekuja na Golipe Binti Confidence.
Yes.
Sawa, tarehe 13 tunakwenda kutazama filamu yenyewe sasa ya Golipe pale Majestic Cinema. Attention ikoje?
Mimi naona attention iko kubwa sana kwa sababu hili jambo limezungumziwa na ni jambo ambalo limefanyika takriban mwaka mzima, kwa sababu tulilifanya tokea mwaka jana na tulitamani tufanye kwa mwaka jana, lakini corona kidogo ikayumbisha yumbisha pale, tukasema hapana, tufumue vitu, tutengeneze vitu zaidi. Kwa hiyo attention ni kubwa, jambo ni kubwa, movie ni nzuri. Mimi ninachotaka kusema tu wanatanga kwamba uwanja sasa ni wa kwao. Mimi nataka waje waangalie sinema kabisa, sio sinema maugali ugali, waje waangalie sinema kabisa, alafu baadaye waje wazungumze na mimi. Nimejipanga mwanangu.
Tumeona half time kabla ya Golipe.
Yes.
Sasa hivi unatuambia tena tuje kwa ajili ya Golipe. Tofauti wa Lukey wa half time na Lukey wa Golipe ukoje?
Nafikiri hili jambo nilishawahi kuzungumza tena kwenye Benzi. Lukey ni mtu ambaye anajifunza. Lukey ni mtu ambaye akurupuki kwa mambo. Na ndio maana unaona tokea mwaka 2018 mwezi wa 4 ndio nilizindua Half Time. Nimekaa takriban miaka miwili unaenda watatu sijafanya jambo lolote. Kwa this times ina maana nimejifunza vitu vingi na nimejifunza vitu vingi na nimejipa muda ili niweze kufanya kitu kilichokuwa bora. Golipe mzee wangu sio movie ya kawaida kawaida, kwa sababu kwanza Lukey sasa hivi ni next level. Kwa hiyo lazima tufanye vitu ambavyo vya next level. Zile mambo za odi odi huku sijui karibu mama Mwajuma sijui ndala yangu iko hapana, vitu kama hivyo. Hivyo tushasahau, tushabwaga kule. Unajua hatunyati nyati sasa hivi. Sasa hivi tunapiga madochi. Tunapiga madochi. Chembe kidafu lazima ukae.
Kuna kauli moja ulizungumza juzi katika msiba wa marehemu Bauchi.
Yes.
Ukasema kwamba unaona Tanga inakabidhiwa mikononi mwako. Hii ikoje?
Nikisema naona Tanga inakabidhiwa mikononi mwangu kwa sababu Tanga kuna wasanii wengi na kuna vipaji vingi, lakini watu wengi wamekimbia Tanga wanaenda kuishi Dar es Salaam. Nafikiri huu ni mwaka takribani wa 7 tokea nimeanza filamu, huu ni mwaka wa 10, lakini takribani huu sasa hivi ni mwaka wa 6 wa 7 nipo nyumbani. Nashambulia kuanzia nyumbani. Kama utaniita Dar es Salaam naenda kufanya sinema Dar es Salaam, narudi Tanga. Na ukizungumzia msanii mkubwa mwenye ushawishi kwa Tanga kwa sasa hivi ni mimi. Alafu pia malejendari wameondoka. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba naona zoezi naenda kupewa majukumu ya kimkoa. Kwa hiyo tayari nimeshaanza kusuka buti langu, nishalifunga jeje, niko tayari kwa ajili ya uwanja wa vita.
Lukey ameshalifunga jeje na yuko tayari kwa ajili ya uwanja wa vita. Tukutane tarehe 13 Majestic Cinema kwa ajili ya Golipe. La mwisho la kuambia watazamaji.
Yes. Mi kikubwa ambacho nataka kuambia kwamba waje kwa wingi. I will never disappoint them. I will never disappoint them. I swear. I swear. Tarehe 13 ni siku ya historia. Historia inaenda kuandikwa upya. Filamu inaenda kuzaliwa upya. Unajua kwa nini nakwambia filamu inaenda kuzaliwa upya? Walitupokonya watoto wa Dar es Salaam. Sisi ndio tumeanzisha sinema hapa. Sasa tunawarudisha kwa sinema ambayo ina viwango vya kimataifa.
Sawa, Lukey amemaliza hivyo. Tukutane tarehe 13 Majestic Cinema.